Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Kimataifa msimu huu. Zilitengenezwa nadharia nyingi kwamba tukiingia robo finali Chama atacheza. Hakunaga mashindano ya hivyo kwamba kila stage unafanya usajili, hakunaga mashindano ya hivyo.
Unafanya usajili.
Chama hatocheza, na hii ni kwa clear. Tukiingia nusu finali Chama hatocheza, tukiingia finali Chama hatocheza. Chama tutamuona kwenye ligi kuu ya NBC, lakini pia kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Huku Chama hatuko naye. Bernard Morrison ana shida zake binafsi na mamlaka ya uhamiaji Afrika Kusini, na kosa alilofanya ni ali overstay, yani muda wake wa kuishi Afrika Kusini uliisha wa kukaa Afrika Kusini.
Sawa sawa. Ahmad Ali.
Hiyo shida na mamlaka ya uhamiaji Afrika Kusini, ambapo amefungiwa kama sikosei miaka 5 kuingia Afrika Kusini kutokana na hiyo kesi yake. Tulijaribu kama Simba kuingilia kati kuhakikisha ni kwa namna gani swala hili linamalizika, lakini kumekuwa na ugumu kidogo, na kwa hiyo sisi kama Simba tumeamua ku give up, na kwa mantiki hiyo ni kwamba Bernard hatakuwa sehemu ya kikosi pindi tunapoelekea Afrika Kusini kwenye mechi yetu ya marudiano dhidi ya Orlando.
Kuna kipindi chote ambacho mmeshiriki michuano ya kimataifa hapa hivi karibuni, kwa hii misimu mitatu mfululizo ambayo mnafanya vizuri, mmekuwa mnaishia kwenye hii hatua ya robo finali.
Mko sahihi?
Mara mbili kwenye klabu bingwa, nadhani zote ni kwenye klabu bingwa.
Yeah.
Sasa hivi ndio mara kwanza mnacheza shirikisho na mmefika kwenye hatua ambayo mara zote ambayo ndio mlikuwa mnaishia kwenye klabu bingwa. Sasa safari hii mapema kabisa iliwekwa wazi dhumuni na lengo la klabu msimuni kufika hatua ya nusu fainali, kwa sababu mara zote mmekuwa mnakwamia kwenye robo fainali, na sasa hivi ni hatua moja tu imesalia kabla ya kufika kwenye malengo makuu ya klabu ambayo imejiwekea katika msimu.
Yeah. Robo finali, yeah.
Hii nadharia au kuwa katika hii position sasa hivi ya kwamba mko one step away kutimiza lengo la klabu la kufika nusu fainali sasa hivi, pressure hii inawaingia vipi wachezaji pamoja na uongozi kwa ujumla
Kwanza ndiyo malengo ambayo kocha Pablo Franco Martin alipewa. Wakati tunaingia naye mkataba tulimweleza wazi kwamba msimu huu tunaitaka nusu finali kwa sababu robo finali tumeshacheza sana, na kawaida ya Simba unachokifanya mwaka huu, mwaka unaofuata unapaswa kuendelea mbele.
zaidi?
Kwa hiyo coach anafahamu kabisa malengo yangu, malengo ya taasisi msimu huu ni nusu finali. Kwa wiki nzima hii anaishi kutafuta ni namna gani anatimiza malengo ya taasisi. Kwa hiyo hata yeye pia anawafikishia wale ambao wanamfanyia kazi, kwa maana wachezaji, kuambia kwamba malengo ya klabu ni kufika nusu finali. Lakini kama haitoshi, tuna kundi kubwa la wachezaji ambao tunacheza nao robo finali mbili. Kwa hiyo hata wao wana hilo deni kwamba robo finali sio malengo ya Simba. Yaani leo hii tukitoa robo finali, kila shabiki wa Simba ataumia, atasikitika, hakuna ambaye atajivunia kufika robo finali kwa sababu sio kitu kipya. Tena mbaya zaidi ni kwamba ni robo finali ya mashindano ya pili kwa ukubwa Afrika. Robo finali mbili zilikuwa za mashindano ya kwanza kwa ukubwa Afrika ambayo ni ligi ya mabingwa, ili ni kombe la shirikisho. Kwa hiyo hatuna cha kujivunia hapa kama Simba Sports. Cha kujivunia sisi ni walau tufike nusu finali. Kwa hiyo kila mmoja anaibeba hiyo pressure na kuhakikisha kwamba anatimiza malengo ya taasisi.
Bwana, vipi mzigo haujaongezwa zaidi kumotivate?
Bonus.
Sisi tuna bonus zile za kisheria ambazo ukishinda kwa mfano nyumbani una mzigo wako, ukishinda away mzigo unaongezeka, ukidraw nyumbani una kamzigo kako, ukidraw away kuna mzigo, ukifungwa tunaombeana dua.
Una mzigo wako.
Kwa hiyo nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Hiyo ndo structure ilivyo. Lakini tuna bilionea kijana ambaye pia anapenda boli, Mo Dewji.
Akifurahi.
Ni swala tu la kuamua.
Sawa.